Tell me why. I didn't understand what happened. Ndo naamka ni mbaya. Matiti inafika kwa kifua, kwa macho huko. Ni mbaya. Ni mbaya.
If wewe ni msichana mdogo, one thing you should keep in mind ni teach yourself jinsi ya kujipenda. Jifunze kujipenda. Again, boost your self-esteem. Make sure your self-esteem is very, very high. Confidence yako iweke juu. Okay? Hizo ni vitu zenye nowadays we don't talk about. Confidence yako ikue juu, self-esteem yako ikue juu to an extent of nobody can lower it, no matter what they say. Jipende to an extent of nobody can hurt you because you know upendo hufunika mambo mingi sana. Ukijipenda hivi, upendo itakuwa kama shield, inakufunika every time someone throws harsh words, zinakuwa shield na hiyo upendo yenye unajipenda hazikufikii. Juu history ya every time wasichana mnatusiwa, unaenda under the knife, unaenda kujiumba. It will cost you a lot. It will cost you a lot. And me, I feel bad every time like naona vitu kama hizi. I feel bad. Wewe ni sura mbaya, ushakimbia unaanza kujiumbaumba, ukatakatwe plastic surgery, uso ibadilishwe. Wewe ni shapeless, ushaenda kudungadunga matako. The other day tulikuwa na Lucy. Alienda sijui inaitangwa aje hiyo OC. Akijaribu kuumbaumbwa hivyo wanadunganga mtu vibaya sana. If you've ever seen videos of how wanafanyanga hizo lip lipo and whatever, wanadunganga hivyo. Ya alidungwa hivi kaenda ikadunga dunga roho, ikadunga dunga matumbo, mafi zikatoka zikachanganyikana huko ndani, na hivyo ndo alikufa. And she was a married woman. So if wewe ni msichana na so long as umejoin media, make sure masikio zako ziko hivi. Acha kusikiza what people say. I'm not defending the bullies, I'm not defending the body shamers, but jipendeni. I know wengi wenu muta disagree with me, but it's okay, bado nitaongea. Every time au watu wako kwa social media au socialites au wasichana wengi tunaona kwa mitandao, tunaonanga kila wakati some of them wana work so hard. Mtu kwao hakuna nyumba, mtu kwao hakuna anything, lakini ana work so hard not because they want to improve compounds za kwao or because they want to change situation ya home kwao, but they work hard kuenda under the knife wabadilishe mili zao ama to change how they look, and we will come back criticize them again. Like sahi kuna dem anaitwa PRITTY VISHY. PRITTY VISHY ameenda under the knife hadi nimeanza kumhurumia, mara kubadilisha matako, kuzipandisha zikue juu, ameenda ametengenezwa mikono huku, ameenda amefanyiwa sijui matiti nini, na hajainyonyesha, hajaizaa. Mind you, huyu ni msichana mwenye matiti yake inafaa kuwa saa 6, hajanyonyesha, hajanyonyesha siku hata moja. Kubeba mimba sijui, but hajanyonyesha siku hata moja mtoto. So this is the girl mwenye anafaa kuwa confidence yake na self esteem yake iko very high, but hazikuwa high, aliona ajibadilishe, and we will come back blaming them. Imagine you might be the problem. We mwenye unani watch, we mwenye unaenda kucriticize hao watu wanashinda kujifanyia ma BBL and kadhalika, you might be the problem. If wewe ni that kind of person mwenye unatembea kwa mitandao ukibody shame people, kindly stop, because hakuna time inafikanga tuna address that issue of body shamers all the bullies. We don't address that. We always blame the victims for acting, for doing what they did ndo wakae vizuri kwa macho za watu, but we don't blame the bullies. Unajua kuna watu bullies, kuna bullies na hakuna kitu mbaya kama bullies. If hujawahi pitia kubuliwa, you will not understand. But tujifunze, every time you meet post ya mtu, you meet someone amesema kitu kwa mitandao, amepost something, don't body shame, don't say anything, but sometimes just skip the post and then go. Probably we will save a lot of girls. Hii generation ya siku hizi haina courage kama kina mama zetu. Kina mama zetu ungewatusi, ungewafanyia nini, ungewabody shame, but at the end of it wanakwambia aje, he, matusi haijichori kwa nguo, I'm okay. Mbona unanitusi usiku utaenda ulale? Those used to be our mothers. But the today's generation, we are not like that. We are very weak. We are very weak.
The moment umebody shame mtu and then kuna option ya yeye kwenda kubadilisha, atajibadilisha because they want to be loved. And then tumegrow in different backgrounds. Imagine pengine kuna those some of us wenye tulikuwa tunabuliwa tukiwa shule, we used to be cyberbullied tukiwa shule, kudharauliwa tukiwa shule. Now we are grown ups, bado tunapitia bullyings kwa social media. What are you going to do? Tutafanya kama Pritty Vishy na wengine kuenda kujibadilisha, kuenda kujiumba tena, and in that process you are still going to blame them. Huoni kama wewe ulikosea? Watu tubadilike na tujifunze. Sahii mahali imefika bado muna attack Pritty Vishy. Oh, sura mbaya Kibaki. This girl, the next thing she will do ni kwenda kubadilisha uso. And have you seen how many failed surgeries za watu wakijaribu kubadilisha uso? Mtu anakaa kitu ambayo haieleweki just because that person tried to change the looks. Alijaribu kujibadilisha sura. Mtu anaenda hapo kujaribu kabisa. Eh? And you know the moment umeenda kufanyia hizo masurgery, sema BBL, whatever. Surgery, hizo plastic surgery zote ukienda kufanyiwa, first you sign a contract, you sign an agreement. And that agreement includes in case the surgery backfire, you will be the it will be like, do this at your own risk. You can't sue anybody. Na Wakenya tumekuwa bullies sana. Imagine the number, how many TikTokers have you seen wakifanya surgery, wakienda sijui Ozempic, how many? And you are still blaming them. Niliona mwingine ule Alexandra, the beautiful little girl. Oh, sijui amemeza Ozempic, anafanana nini, anafanana when she used to be fat. Bado akiwa mkubwa tulikuwa tunambully. Kwani furaha yetu ni gani? The other day tulikuwa na Kenyan lady mwenye alikufa juu ya hizo vitu. Are we going to push the young girls to the wall hadi wajiue wakijaribu kujiumba wapendeze nyinyi mahaters? Pritty Vishy sahi tena kwa ingine, kwa surgery ingine ambayo rumors zinasema ime backfire. These people go through a lot of pain, but they'll never show those pains on social media. They'll cry huko kwa mbafu and then they come to the screen, to the camera to show you how happy they are, how cute they look. Do you know the struggles? Kuna dem alikuwa anaonyesha how they sit, how they travel, just because wamechinja chinjwa na matako. Imagine the process of juzi tuliona hata Cardi B mwenyewe. Cardi B did a video saying that anaenda kutolewa BBL yake arudi naturally. Arudi nini naturally? Is it possible? It is, but kutakuwa na some complications. So why are we pushing our girls kufanya vitu zenye zinaweza harm life zao just because of our bitter hearts? Why can't we stop bullying? Why can't we stop body shaming and all that? Why can't we love each other? Mungu aliyetuumba anajua kwa nini akatuumba sisi zote, kila mtu na tofauti yake. Mungu hakutuumba tukifanana, yeye mwenyewe hako na sababu. But again the Bible says we are all created in God's image. So why not appreciate each other? Angalia kama Pritty Vishy hata nyumba ni shida, anaenda kuangalia mamake Kibera. Anatembea na pikipiki zinamwangushanga every now and then. Lakini anajaribu sana awafurahishe through kwenda kuchinja chinjwa. Analipa millions of money achinja chinjwe mwili. Mimi mahali imefika, I'll never judge anybody juu ya yeye kukua self esteem yake ni kidogo. I'll never judge anybody just because self esteem yake ni kidogo. I'll never. I'm not judging anybody again. Self esteem yako ni kidogo, I'm not judging you. Because I might be the reason. Someone else might be at fault. Kwani tunafanyia watu hivyo? Pritty Vishy ni msichana mdogo sana sisi watu wazima kumupush hadi afike mahali pa kujiumbaumba hivi. Eh? Hizi kujiumbaumba ziliua kina Michael Jackson, zinazidi kuua watu. Kwa nini tuna push our young girls kufanya vitu kama hizi? And ndivyo ni msichana mdogo, ebu jipende.